Saa hii tupange nyumba yetu, tupange nyumba yetu. Hata hiyo ODM wamepanga nyumba yao, na sisi tupange yetu ndio tuende pamoja. Na kwa nini tumeharibu nyumba yetu? Turudi nyumbani. Uhuru Kenyatta ako na gari ya kutubeba akituelekeza pahali anataka. Asante.
Kwa majina mimi naitwa Joakim Njui na ninawania kiti cha ubunge Nakuru Town East, na especially maneno ya vijana ni kwa sababu ningependa kusema ni vyema wajisajili kama wanachama wa Jubilee. Tunajua kuna watu ambao wamekuwa wakitumia data, wamekuwa wakichukua data ya vijana ovyo ovyo na wamekuwa wakimisuse, wanawarejista kwa vyama vingine. Hiyo ndio ile ukora ambao wamekuwa wakitumia. Lakini sasa tunataka kuambia vijana pia wamama wasikubali tena kutumika kwa njia mbaya. Lakini sasa hivi kutakuwa na watu ambao watakuwa wanazunguka kuandikisha wanachama wa Jubilee. Tafadhalini ningeomba muweze kujitokeza na muweze kujiandikisha kama wanachama wa Jubilee.
Kwa majina ni Ben Kihanya, mwaniaji wa kiti cha ubunge Nakuru Town East. Tumekuwa na misururu ya mikutano ya kuweza kukiamusha chama cha Jubilee ili ya kwamba kiwe ni chama imara, ili ya kwamba kiwe na sauti ambayo kinapasa kuwa. Tunajua kwamba hapo awali rais alikuwa ametuambia tupunguze makelele, amalize kazi. Na sasa ametufungulia, ametuambia kwamba tupige siasa na kazi bado iendelee. Sasa tunapopiga kazi ya siasa, sisi kwanza number one tunasema kwamba tunaombea amani, uchaguzi wa huru na haki, ili ya kwamba atakayeshindwa ashindwe kihalali. Wale wenzetu wamezunguka miaka 4 nchi kote, tungependa kuwauliza maswali very basic, kwa sababu uchaguzi wa wakati huu ni mashindano ya kiuchumi. Tunataka kuwauliza katika kiuchumi, wanaposema kitu kama bottom up, basic definition, tunataka kujua imefanya kazi wapi, imeundwa na nani, na kwa sababu tumeenda shule, tungependa wakae upande mmoja na sisi tukae upande mwingine, ili ya kwamba tuulizane maswali.
Jina langu Stanley Chege Karanja, kuwania kiti ya gavana na chama cha Jubilee. Sote lazima turudi kwa nyumba moja, Jubilee, ndio tuweze kuendelea na mikakati ya maendeleo katika taifa letu tukufu. Watu wa Nakuru jamani, ni lazima tuangalie ni nani wetu. Maendeleo lazima tuangalie. Mimi mwenyewe nilisikia Uhuru Muigai Kenyatta, rais, akiwa na ile roho ya kutaka kusaidia. Kwa hivyo mimi nawaomba watu wa Nakuru, vile rais anatuambia tufanye, tuendelee kumshikilia na tushike hii chama.